Na mtazamaji, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amemuonya kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi yake ya hivi punde kuhusu uwezekano wa ghasia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kindiki amesema kuwa matamshi hayo huenda yakasababisha hofu miongoni mwa raia. Na kama anavyoarifu Stephen Letoo, onyo la Kindiki linajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akimueleza Gachagua kuwa atakabiliwa na sheria kutokana na matamshi hayo.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameelekeza makombora yake kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kumuonya kuwa atalala ndani.
Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation.
Matamshi ya Gachagua yakionekana kuteleza visivyo, huku viongozi zaidi wakimponda na kutaja semi hizo kuwa hatari kwa usalama wa kitaifa. Naibu Rais Kithure Kindiki akizungumza katika eneo bunge la Teso Kaskazini amesema kuwa matamshi ya Gachagua kuhusu machafuko ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 huenda yakachochea hofu miongoni mwa Wakenya.
Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and Northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow.
Kindiki ameongeza kuwa serikali itahakikisha kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC inaendesha shughuli zake kulingana na sheria.
As government, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us.
Shetani ashindwe, mkabila ashindwe. Ameanzisha chama ya kudivide community. Hiyo chama tunasema ishindwe.
Mumekubali kuunga serikali ya broad based.
Katika kaunti ya Siaya, kikosi kingine cha wabunge wa serikali pana walikashifu vikali matamshi hayo na kumtaka Gachagua achukuliwe hatua za kisheria.
For us, the reason why we are even in this broad-based government is because we want the country to be stable. We want a stable country. So any leader should never pronounce matters of violence.
But Rigathi Gachagua is just reminding us that again is planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence.
Katika kaunti ya Eldoret, baadhi ya viongozi wa wazee wa jamii ya Agikuyu Kiama Kiama wametaja matamshi ya Gachagua kuwa hatari kwa usalama wa taifa na kumtaka akome kabisa.
Lakini wakileta maneno kutukumbusha ile maneno ambaye ilipita 2007 tunasikia mbaya sana.
Kama unataka uongozi, Rigathi Gachagua, Geoffrey, omba uongozi na njia ya maana.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.